Mr. Speaker, Moses Kuria, ukiangalia historia ya Moses Kuria, mtu ambaye alisaidia Moses Kuria ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, unajua majenzi wengine ni wajinga, wajui story.
Mr. Speaker, atoke nje 1 minute. Atoke nje. Mr. Speaker, atoke nje dakika moja.
Mr. Speaker, nimesema majenzi wengine. Sijasema hawa. Sawa, nime withdraw. Bas, apology. Na Mr. Speaker, huyu anaitwa Goon na sisi tunaitwa Goon na una protect kwa nini? Hawa wanasema hii side ni magoon. Sio hakuna pale tunasema hawa ni magoon. So Mr. Speaker, hiyo ni time yangu amekula. Sasa ni ndio nachukua sasa time vizuri. Mr. Speaker, mimi naweza waambia ni hivi. Ukiangalia Moses Kuria, Moses Kuria ameona hiyo serikali inasambaratika. Moses Kuria ni mtu ambaye alisoma. Wewe ni Gen Z, ujue hata Moses Kuria kwa banka. Ujue Moses Kuria amesomea nje ndio akaletwa na Raila Amolo Odinga. Ndio nataka kuambia hivi. That's why niliwaambia next year mwezi wa pili date 15 Raila Amolo Odinga anatoka hii serikali mbaya anakuja kuanza. Kwa nini? Ashatoa Moses Kuria, kuna wale wengi wanakuja. Na sasa hivi ukasema ule Gachagua waenda huko ufanye nini ukachunguze. Ndio Mr. Speaker nakwambia ukijua William Samoei Ruto anaenda nyumbani, angalia Moses Kuria ameenda. Na bado kuna wengine wanaenda. Na Mr. Speaker nataka kuambia na sitarudia tena. President wetu 2027 atakuwa ni Raila Amolo Odinga. Juu tumeshasambaratisha hii serikali, haiwezi fanya kazi tena. Mr. Speaker, kuna unaweza niambia mtu kama anatembea alistuliwa tu kidogo, hata hakushikwa, atataka kuwa president. Haiwezekani. Mr. Speaker, hii serikali inafaa iongezwe na mzee. Wewe uko opposition, tuko na wewe. Usiongee sana. Nihurumie, ndio nyorosha bana. So Mr. Speaker, kainasema ni hivi. Si tunajua wale Harambee! Harambee! Raila Amolo Odinga!